Zaidi ya watoto 50 kutoka eneo bunge la Kiharu na utagharamia karo yao hadi watakapomaliza masomo yao ya sekondari. Clement Masombo yuko katika kaunti ya Murang'a kufuatilia uzinduzi huo, na sasa tuungane naye kwa njia ya moja kwa moja kwa maelezo zaidi. Masombo, iwapo unanipata, ni afueni iliyoje kwa wazazi ambao walikuwa wamelemewa na mzigo wa karo?
Sasa tunaingia kwa hiyo program. Sub county, tafadhali sasa kuja usalimie watu, lakini sasa tukiomba kwanza muongee kwa Kikuyu, tutaingia kwa maneno ya Kiingereza na Kiswahili.
Naam, shukran sana. Ni kweli kwamba tuko kaunti ya Murang'a ambapo siku ya leo mbunge wa eneo bunge la Kiharu Ndindi Nyoro anaendelea na ile shughuli ya kuzindua ule mradi wake ambao unajiita Kiharu Masomo Bora Program.
Karibu sana sub county director. Tafadhali kuja kwanza, alafu tutaongea baadaye.
Huu ni mradi ambao unalenga kupunguza ule mzigo wa karo kwa wazazi ambao wana wanafunzi wao katika shule za upili kutoka eneo bunge hili, na kwa wale ambao hawana uwezo kabisa wa kulipa atakuwa akiwasaidia kulipa, lakini kwa wale ambao wanafunzi wao wako katika shule zisizo za bweni, bila shaka pia amesema kwamba atakuwa kupitia ile afisi yake ya CDF atakuwa akipunguza mzigo wa karo kutoka zaidi ya shilingi 10,000 ambazo wazazi hulipa hadi shilingi 3,000 kwa kila mwaka.
Haya, karibu sana director.
Kwa hivyo hii ni kumaanisha kwamba kila mhula mzazi atakuwa akigharamikia tu kulipa shilingi 1,000 za karo.
Thank you very much. Mheshimiwa,
Lakini kwa sasa nataka nizungumze na mbunge mwenyewe Ndindi Nyoro atueleze tu mengi kuhusu huu mradi.
Mheshimiwa ambao wako nasi, led by
Shukrani sana mheshimiwa kwa kuungana nasi hapa KTN News.
Senator Cherargei,
Mpango wa Kiharu Masomo Bora Program unalenga kunufaa wazazi na nini?
wahubiri kanisa led by JJ na our sponsors, walimu wakuu, my TSC director, my director of secondary school, Mr.
Asante sana. Leo tumelaunch mpango wa Kiharu Masomo Bora Program hapa Kiharu, ambayo tumeangalia ile mashida wazazi wetu wako nayo, na hiyo mpango tumeweza kurudisha chini karo ambayo wanafunzi wetu wanalipa wakilipiwa na wazazi. Na unajua day schools mingi wanalipa around 5000 per term kwa saa hizi, lakini hapa Kiharu kupitia CDF ya Kiharu na tumepeleka chini school fees hapa Kiharu day schools, wazazi watakuwa wanalipa only 1000 shillings per term, na watakuwa wanafunzi, tutakarabati mashule zote za Kiharu na pia tutawapea revision books, na pia katika hiyo mpango yetu wanafunzi wote watakuwa wanakula katika hii break ya saa 4 watakuwa wanakunywa chai shule ama uji, na pia lunch watakuwa wanakula katika shule.
Kibet, na wageni mashuhuri na wazazi, hamjambo. Mũrĩega? Nderwo njarie Gĩkũyũ tondũ ndihũthĩrĩte kwaria Gĩkũyũ mũno ngĩaria maũndũ ma gĩthomo, na njuge nĩngenete mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa mũhecimiwa gũtũrehe haha na gũtũgitĩra gĩthomo gitũ, nĩguo ndĩrenda kũmwĩra kaũndũ kanini kegiĩ Kahuro.
Na ni from Monday to Saturday wanafunzi watakuwa wanakula shule, ndio kila mtu asome vizuri, na hapa Kiharu tunawiri katika masomo yetu ya day schools.
Kahuro ĩna thukuru cia secondary 41
Kwa hivyo Kiharu Masomo Bora program is one of its kind in Kenya because we have launched a very elaborate program of revamping our infrastructure in all our 60 day schools, cutting across all the students.
na boarding nĩ 9 na cia day nĩ 32, na twĩna enrollment ya 13,841, na Kahuro ĩkoretwo ĩgĩka wega in Murang'a County tondũ tũkoretwo twĩ namba 1 kĩgeranio kĩa form 4.
We are going to allocate 60 million Kenya shillings towards infrastructure, an extra 10 million shillings to revision books. And also, we have reduced the fee the parents pay from the usual 4,000 or 4,000, 5,000 per term. They'll only be paying 1,000. The rest, Kiharu NGCDF and our other stakeholders will source for that money. Na tena kwa hiyo mpango, all the students will be eating lunch in school, as I said earlier, because we have realized kuna watu wengi wanakaa katika nyumbani kwao kwa sababu wanajua wakienda shule pengine ni njaa.
Koguo kwa mĩaka ĩyo ĩthirĩte ĩna tũkoretwo tũgĩtongoria sub-county iria ingĩ thĩinĩ wa kĩgeranio gĩa form 4. Na tuge tũrarĩ na mean score ya 4.511 against county mean score of 4.113.
Kwa hivyo we have done all this program to raise the issue of enrollment and transition. And as we talk, by the way, Kiharu have already exceeded 100% transition. So some people from other constituencies are already coming to Kiharu to attend their secondary schools.
Tũtigeretie
Na mheshimiwa, kidogo tu tukizungumzia kuhusu swala la kununua lunch, kununua vitabu na vile vile kupunguza karo kutoka kwa gharama ya shilingi kama milioni 1 ambazo hazina ya ustawi wa maeneo bunge CDF hupata kila mwaka.
na tuge atĩrĩrĩ, mheshimiwa nĩ aratũnyitĩrĩra, nĩguo no mũciari ndũkariganĩrwo nĩ wĩra witũ, nĩ gũtũteithĩrĩria aratũteithĩrĩria,
Huu ni mradi ambao utakuwa unagharimu asilimia ngapi ya hizo pesa ambazo unapata kwa CDF?
The entire program, because we tabulated all the school fees that parents pay, it is around 120 million Kenya shillings.
no wĩra witũ ũrĩ oho, githĩ tiguo? Koguo tũnyitĩrĩre ciana citũ, tũtikaige mwana ũcio nĩ wa thirikari kana wa mũheshimiwa, nĩ mwana witũ, na ũrĩa tũkũmũrera kũringana na ũrĩa Pastor JJ atwĩrire, ũguo nĩguo akahana.
So parents are paying a little bit. Kiharu NGCDF is giving. We have other partners, but we have also optimized this money by sourcing in bulk. We have been working on this program for the last three months. We have done the issue of aggregation so that the schools, the small purchases they do as singular institutions, we have aggregated them, so we are sourcing in bulk.
Na reke ndĩmwĩre ndĩ ta mũciari ũmwe wanyu, ũrĩa ũreraga mwana nĩ akũheithagia rĩtwa.
We are also cutting a lot of cost in terms of credit, because most of the suppliers in schools, they charge a little more because their money comes much later.
Ta rĩu mũciari wa Bishop JJ etagwo nyina wao wa Bishop, githĩ tiguo?
So now when you supply, you are paid instantly, and therefore we cut off some costs in that dimension.
Mũciari wa mũheshimiwa etagwo mũciari wa mũheshimiwa.
So I'd request Honorable Kawanjiku to say something the other remaining time.
Okay, shukrani sana. Huyu ni Mheshimiwa Ndindi Nyoro, na huu ni mradi ambao bila shaka pia umewavutia baadhi ya wabunge kutoka maeneo mbalimbali. Tuna hapa zaidi ya wanasiasa wabunge 10 ambao wamefika hapa kushuhudia tu uzinduzi wa huu mradi, lakini kwa sasa nataka nizungumze na mbunge wa Kiambaa Kawanjiku, utueleze wewe kama mbunge kutoka upande kaunti ya Kiambu, hapa siku ya leo unajifunza nini?
Tumekuja tukiwa wabunge wengi kwa sababu Kiharu imekuwa the role model ya most of the constituencies, especially hata kwangu wakati nilipochaguliwa nilikuja hapa kufanya benchmarking with my constituency board. Sasa tumekuja kuangalia hii masomo bora, what does it entails? We have come to support him because he's our friend and also learn more in terms of how to utilize our NGCDF so that we make sure that we get the value for money. And we are really learning a lot, and especially even in terms of ya kuhakikisha kwamba mashule zetu venye amezitengeneza, the model that he normally use on the labor-based kind of contract, so that instead of giving one contractor with so much money and so much interest, anaweza kuireduce na unaweza kufanya kazi volume in terms of zile kazi ambazo utapatia watu.
Pigie mkubwa wetu wa masomo makofi, na nĩ ngwĩhoya aciari na atongoria aingĩ magũtindĩiga gũtindĩra ũhoro ũcio, koguo tuikare tu nĩguo tũmathikĩrĩrie.
Kwa hivyo ni kukuja kusoma kidogo, we have come to benchmark. Hii program yake ni very encouraging. Tumesikizana hapa pia, tutaicopy from here tuipeleke kwetu constituency ndio tuweze kusaidia watu wetu wengi ambao wametuchagua kama Wakenya, na tuhakikisha kwamba zile pesa ambazo tumepewa tumezitumia jinsi ambavyo inafaa.
Rĩu nĩ ngwenda gwĩta my friend twathomire nake kũrĩa Kenyatta University na tũkĩgraduate mũthenya ũmwe, na nĩ mheshimiwa wa kũrĩa Runyenjes, Mheshimiwa Eric Muchangi Karemba.
Na mheshimiwa, kwa wale wazazi ambao wanafunzi wao walikuwa wameitwa shule za kitaifa lakini wameshindwa kupata zile pesa za kulipa karo, je, na
Karibu sana.
Aya,
wao mnawapangia nini?
Especially shule nyingi za day school zimekuwa zikisaidia the locals sana sana sana, wale watu ambao hupigia kura katika constituency zetu.
mũrĩega andũ a Kĩharũ, mũrĩega rĩngĩ, mũrĩ haro.
Unapata ya kwamba shule nzuri ambazo tumeanza kuinua kutoka day school, kutoka sub county, zinapanda panda juu, ukihakikisha kwamba umeitengenezea infrastructure na umehakikisha kwamba watoto wanakaa shule.
Wĩra ũcio mwĩ nake nĩ wakethio nĩ Karemba, mwĩre nĩ wakethio nĩ mũkũrinũ mũgĩ
So watu wengi wana prefer kutoenda shule za national na kule kwingine kwa sababu pia uwezo ni tofauti.
ũrĩa ũrũgaga mbere ya ndarama.
So lazima tuhakikishe kwamba shule zetu za day school tumezitengeneza, tumeziongezea capacity, tumeongezea walimu, tumezisaidia, ndio wale wazazi ambao hawana uwezo wa kupeleka watoto boarding school waweze pia kuwapeleka mahali ambapo watahakikisha kwamba hao watoto wamepata masomo inayofaa.
Asante sana. Njĩtagwo Mũcangi kana Karemba, mũmbunge wa constituency ya Runyenjes, na niĩ twathomaga na mheshimiwa wenyu Mheshimiwa Ndindi Nyoro kũrĩa University ya
Asante.
Na shukran sana.
Kenyatta.
Bila shaka hayo tu, hao ni baadhi tu ya viongozi ambao wamefika hapa.
Kamwe na wa ũguo ona niĩ university nĩ thomete, na niĩ mendete mheshimiwa ũyũ wenyu mũno nĩ tondũ nĩ wendete kĩthomo mũno, na rũgano rwake nĩnarũmenyire tene, ngĩona arĩ mũndũ wendete gĩthomo na mũndũ wendaga kũnyitĩrĩra andũ arĩa mendete kĩthomo, tondũ aciari aumĩte kũraca na natue tumĩte kũraca.
Umepata kusikia kutoka kwa mbunge wa eneo hili la Kiharu Ndindi Nyoro na vilevile mwenzake kutoka eneo bunge la Kiambaa ambaye ni Kawanjiku. Na hapa tumeona baadhi ya wabunge, tumeona Didmus Barasa, tumeona John Kaguchia wa Mukurweini, tumeona vilevile Mheshimiwa KJ na wengine wengi tu ambao wamefika hapa kujifunza kutokana na mradi huu. Lakini pia tunatarajia kwamba baadaye watakuwa pia wakizungumza masuala tofauti tofauti kuhusiana na siasa ambazo zinakuwa zinaendelea kwa sasa katika taifa la Kenya.
Nĩ sawasawa. Niĩ mũramona ba ndĩ mwana wa single mother.
Na hizi ni taarifa ambazo sisi tutakita kambi hapa kuwajulisha watazamaji wetu.
Okay, maitũ wakwa atũrĩte ũguo arĩ wega, no arĩkirie gũtũtiga.